Tarehe 25 ya kila mwaka nchini, Wakristo huungana na Wakristo wengine duniani kuadhimisha siku ya kuzaliwa Yesu Kristo. Kuadhimisha siku hii, TBC hutoa nafasi ya kualika mgeni maalum wa Christmas kwa ajili ya kutoa elimu kuhusu siku hii muhimu kabisa, siku ya Noeli. Leo tuko katika Kanisa Kuu Katoliki jijini Dar es Salaam. Kanisa hili ni moja ya makanisa kongwe na ya kihistoria nchini. Kwa kumbukumbu, mnamo mwaka 1897 ndipo kanisa hili lilianza kujengwa na kukamilika mnamo mwaka 1902. Mwaka 1905 ndipo haswa liliposimikwa na kutabarukiwa na kuanza kutumika kama kanisa rasmi. Lakini pia si hivyo tu, bali pia aina ya ramani ya ujenzi wa kanisa hili ni wa kuvutia sana. Watu wengi kutoka maeneo mbalimbali hufika katika kanisa hili kama sehemu ya kuhiji, lakini pia kutembelea kama sehemu ya kihistoria. Kipindi hewani ni maalum kabisa, kipindi ambacho hujulikana kama Mgeni wa Christmas ama Mgeni wa Noeli. Tumefika hapa ili kuzungumza na mgeni wetu wa Christmas ili aweze kutujalia mambo mbalimbali kuhusu sikukuu ya Noeli.
Mimi naitwa Padri Dennis Wigira, ni paroko wa Kanisa Kuu la Mtakatifu Yosefu, Jimbo Kuu la Dar es Salaam.
Karibu sana. Na wewe leo ukiwa kama ndio mgeni wetu, basi mgeni wetu wa siku hii ya Christmas ambapo Wakristo duniani kote husherehekea na kuamini kuwa ni kuzaliwa kwa Mwokozi Yesu Kristo.
Asante sana.
Hebu tupitishe basi katika historia fupi tu kuhusiana na siku hii.
Historia ya kuzaliwa kwa Mwokozi ama ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu pamoja nasi, inarudi nyuma pale mwanadamu alipotenda dhambi. Kwa hiyo historia ya kuzaliwa kwa Mwokozi inaanza pale kuanguka kwa mwanadamu. Mwenyezi Mungu alimuumba Adamu na Eva, akawaweka kwenye bustani ile ya Edeni. Na tukumbuke kwamba amemuumba mwanadamu kwa sura na mfano wake. Kwa hivyo alimuumba mwanadamu katika ukamilifu, alimuumba mwanadamu katika utakatifu. Sasa dhambi ilipoingia kwa damu, kwa njia ya damu, ndipo hapo mwanadamu alipopoteza ule mfanano na Mwenyezi Mungu. Na mfanano na Mwenyezi Mungu ni ile hali ya utakatifu. Kwa hivyo mwanadamu akatenda dhambi katika kizazi hicho. Tunasoma katika maandiko matakatifu tangu kitabu cha Mwanzo, watu wakaanza kuuana. Kaini akamuua ndugu yake Abeli. Basi na dhambi asili ndipo ilipokuwepo hapo kwa hawa wana wa Mungu wa kwanza. Sasa uovu ukaendelea katika taifa la Israeli. Mwenyezi Mungu akawaongoza wana wa Israeli kwa kuwawekea wafalme au watawala. Na ieleweke kwamba mfalme au mtawala katika taifa la Israeli au wakati huo wa Rumi, kabla ya wakati wa Rumi, huyo anakuwa ni kiongozi wa kisiasa, anakuwa pia ni kiongozi wa dini. Kwa hivi kuhani mwenyewe anakuwa ni mfalme na kiongozi wa kidini ama wa kiroho wa kuwakomboa sasa hao watu ambao Mwenyezi Mungu amewaumba waweze kuongozwa na neno la Mungu na mwongozo wa Mungu. Basi ikaenda hivyo, Mwenyezi Mungu akawaletea wafalme, viongozi mbalimbali, na mpaka tunasikia sasa wakati wa Nabii Isaya. Nabii Isaya na manabii wengine, hasa zaidi sana Nabii Isaya, akawa sasa anahubiri juu ya ujio wa Mwokozi. Ingawaji halikuwa yeye hahubiri moja kwa moja, lakini alikuwa anasema Mwenyezi Mungu atawaletea Masiha.
Immanuel, mwanamke atabeba mimba. Lakini haikuwa wazi kwamba na kueleweka wazi kwamba ni mama Bikira Maria. Na hata Mfalme Daudi wengine walizani pengine yule ndio ile ahadi ya Emanueli. Lakini ikaendelea hivyo, vizazi hivyo vyote vikapita, mpaka ilipokuja wakati wa Yohane Mbatizaji. Yohane Mbatizaji ndiye sasa akaeleza wazi wazi kwamba anayekuja ndiyo huyu Kristo ambaye tutamsherekea kuzaliwa kwake hivi karibuni. Kwa hivyo historia hiyo inaendelea kumkomboa mwanadamu, na ndiyo sasa imefika kutoka uzao wa Daudi, kama Nabii Isaya alivyokuwa akitabiri, kutoka uzao wa Daudi Mwenyezi Mungu atamleta mkombozi, na ndiyo anakuja anazaliwa Bwana wetu Yesu Kristo kutoka tumbo la mama Bikira Maria. Kwa hivi ni utimilifu wa ule ukombozi, manake Kristo anakuja kutuonyesha njia, na anasema yeye ni njia, ni kweli na uzima. Kwa nini yeye ni njia? Kwa sababu ulimwengu ulipotoka na mafundisho mengi ya uongo yakawapotosha watu. Kwa nini yeye ni ukweli? Kwa sababu ulimwengu ulishaishi maisha ya udanganyifu na fujo za uongo na namna zote hizo za mafundisho ya uongo yalionekana ndio yameutawala ulimwengu na watu wakamchukiza Mwenyezi Mungu. Kwa nini yeye ni njia? Ulimwengu ulishafikia hatua ambayo watu wanadhani maisha unaweza ukaishi kwa shortcut. Ndio hata tunavyokuwa na changamoto hizi za sasa hivi pia, mtu anataka kupata mafanikio kwa njia nyepesi, njia rahisi, lakini akitenda dhambi. Unaona? Kwa hiyo yeye anatufundisha sasa, ukombozi wetu unategemea msimamo wa kiimani katika majaribu yote. Na hivi ndio maana tunapoongelea juu ya historia ya kuzaliwa Mwokozi, tunazoongelea historia ya ukombozi wetu. Kwa sababu ya Kristo kuzaliwa hasa ni hiyo katika historia yake, ili aukomboe mwanadamu.
Lakini pia tunavyopitia maandiko matakatifu tunakuta wanatajwa mamajusi. Mamajusi walikuwa ni kina nani au wafahamike kama nani, na walikuja kwenye mpango wa kuzaliwa Mwokozi Yesu Kristo kwa sababu gani?
Labda neno lenyewe tu kwa mtu wa kawaida ukisikia mamajusi unaweza usielewe. Lakini kwa tunaosoma maandiko na kusikia katika mafundisho, neno mamajusi linaweza lisiwe geni. Lakini mamajusi katika mpango wa ukombozi, kwanza itambulike kwamba Mungu amekuja kuukomboa ulimwengu. Taifa la Israeli linatajwa kama taifa teule, lakini yeyote anayesikia na kufuata na kuishi neno la Mungu anaingia katika mpango wa ukombozi wa Mwenyezi Mungu. Sasa Mwenyezi Mungu, ukiangalia ulimwengu wetu una mabara. Manake ukombozi wetu unahitaji neno la Mungu kwenda katika watu wa mataifa. Kwa hiyo hawa mamajusi kwa lugha ya Kiingereza wanaitwa wise men. Sasa ukisema wise men ni watu wenye hekima, watu wenye ujuzi, watu wenye maarifa,
Watu wenye maono ama unaweza kusema
watu wenye ndio ukiwa ni mtu mwenye hekima unajaliwa pia maono. Kwa hivi hawa, lakini hekima hiyo sio ile hekima ya kibinadamu. Hekima hiyo inatokana na wao kujiweka katika mpango wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivi hawa wanatajwa kuwa ni watu watatu. Kuna Melchior, Gaspar na Baltazari. Sasa hawa Melchior anatoka katika bara la huku, anatoka Persia. Huyu Gaspar anatajwa kuwa anatokea pande za India na Baltazari kutokea Afrika. Unaona, hawa wanatoka katika pande au sehemu mbalimbali za ulimwengu. Na hawa wanaingizwa katika historia hiyo ya kuzaliwa Kristo, au niseme historia ya ukombozi Hawa wanabeba picha ya huyo Masia atakuwa ni mtu wa namna gani. Wanapeleka zawadi ambazo ndizo zilizotafsiri maisha ya Kristo, na ndizo unaweza kusema zile zawadi walizopeleka zimemhubiri Kristo, kwamba wamepeleka dhahabu. Dhahabu ni ishara ni ishara ya unaweza kusema wealth, ishara ya mali. Na mali kwa kiongozi ishara yake ni nguvu, na nguvu zilikuwa zinatafsiriwa kwa mfalme. Kwa mfalme. Kwa hiyo ilikuwa inaeleza kwamba huyu ndiye mfalme. Lakini pia walipeleka na ubani. Ubani tunatumia hata katika adhimisho la misa, wakati ule wa kufikizia ubani altare, kuonyesha kutoa sadaka. Na yeye mwenyewe ndiye ametolewa sadaka hapo msalabani kama harufu nzuri ya kumpendeza Mwenyezi Mungu kwa mfano wa ubani. Lakini hao wamepeleka pia na mafuta, mafuta manemane. Mafuta haya ni maalum, mara nyingi huwa wanapakwa labda wengine wanapaka hata kwa maiti. Lakini ile ilikuwa inaashiria kwamba yeye pia inatangaza kifo chake. Kwa hiyo hawa wise men au hawa mamajusi walikuja kwa ajili ya waliingizwa katika mpango wa Mwenyezi Mungu kumtangaza pia huyu Masia maisha yake ni ya namna gani na utume wake unapaswa kwenda sehemu mbalimbali za ulimwengu kwa kupitia hawa watu wenye hekima, lakini hekima ya kimungu.
Baba Paroko, nimekusikiliza vizuri, umezungumza vyema kuhusiana na mamajusi hawa, ambapo tulikuwa tunapenda kufahamu kwamba ni watu gani na kwa sababu gani walikuwepo katika mpango wa kuzaliwa kwa Mwokozi Yesu Kristo. Kama nimekusikiliza vizuri, umetaja mabara na mamajusi hawa walikuwa wametoka katika maeneo tofauti duniani. Hivyo basi, tunavyoangalia kwa upande wa Afrika, ni lini ambapo sikukuu hii au sherehe hii ya kuzaliwa kwa Mwokozi Yesu Kristo ilianza kusherekewa rasmi?
Kutaja Christmas kwa maana ya sherehe za Christmas, lakini kuna kutaja Christmas nimesema ukitumia neno Noeli, mara unasikia wengine wanatamka Christmas, wengine wanatamka Noeli. Ukisema Noeli moja kwa moja inahusiana na sherehe za kuzaliwa kwa Mwokozi. Ukisema Christmas na yenyewe inahusiana na kuzaliwa kwa Mwokozi. Lakini Christmas tunaweza kusema kama tunavyoongea juu ya Pasaka. Tunaambiwa Pasaka ni kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini tukisoma maandiko matakatifu tunaambiwa kwamba kuna wakati Yesu na wazazi wake walikwenda kwenye sherehe za Pasaka, manake akiwa bado mdogo. Manake kulikuwa na sherehe za Pasaka kabla ya kuzaliwa kwa Kristo. Lakini tunaposema Pasaka, sisi tuna mtazamo wa Pasaka kwa maana ya kuzaliwa Kristo. Sasa Christmas kama ulivyouliza, zilianza kusherekewa lini huku Afrika? Sasa nikijua kwenye neno kama Christmas ambayo hiyo kabla hata kuzaliwa Kristo, hizo zilikuwepo, sherehe zilikuwepo ambazo zilikuwa zinahusiana na shukrani ya mavuno. Tafsiri ya shukrani ya mavuno, yeyote anayehangaika kwenye kilimo anapopitia kupata mavuno, kwa kweli kwake tafsiri yake mwaka ndio mwisho wa mwaka. Ni kama vile unapofanya kazi, mwisho wa mwaka wa mfanyakazi ni mwisho wa mwezi, maanake pale ndo anapata mshahara wake. Sasa hizo sherehe za mwishoni mwa kipindi cha mavuno walikuwa wanazifanya. Labda hazina maana ya Christmas tunaongelea sisi leo, walikuwa wazikifanya. Sasa hata Afrika tuna sherehe pia. Kabla hata ya Kristo tuna sherehe mtoto anapozaliwa, tuna sherehe za mavuno, tuna sherehe wakati wa kuozesha, tuna sherehe tunaziita sherehe, tuna sherehe Hata wakati mtu anapokufa. Sasa inapokuja suala la sherehe za Christmas zilianza lini Afrika? Sherehe za Christmas Afrika zilianza Ukristo ulipoingia Afrika. Na Ukristo uliingia Afrika katika karne hapa mwishoni mwa karne ya kwanza na ya pili. Kwa hiyo katika kipindi hicho ambapo Ukristo uliingia Afrika kupitia huku Afrika ya kaskazini huku, ndipo sherehe hizo zimeanza. Manake ukiongelea kuanza kwa sherehe za Christmas huku Afrika, manake tafsiri yake ni kuongelea kuingia kwa Ukristo Afrika ambao umeingia katika huko mwishoni mwa karne ya kwanza na mwanzoni hapa mwa karne ya pili.
Baba Paroko, mimi nakushukuru sana kwa maelezo hayo mazuri. Labda tupate wimbo kwanza ambao utaweza kubariki hayo maelezo ambayo wewe umeishayatoa.
Baba Paroko, tuendelee na mahojiano. Nadhani wengi watakuwa wamebarikiwa na wimbo huo ambao wametoka kuusikia. Sasa katika swala hili zima la mti wa Christmas, hata nje ya kanisa hili umepambwa. Sasa hebu tupe dhima basi ya mti huu.
Kuna tafsiri nyingi juu ya mti wa Christmas na kuna maelezo mengi juu ya mti wa Christmas. Na ukifuatilia hata katika maandiko unaweza usione kuoana moja kwa moja kati ya mti wa Christmas na sherehe za kuzaliwa kwa Mwokozi. Na ndio maana kama umefuatilia utakuta kwanza Christmas kwa ulimwengu ni season, ni msimu. Na kama ni msimu ndio maana usishangae sehemu nyingine unakuta tangu mwezi wa 11, wengine hata mwezi wa 10 wameshaanza kuweka mti wa Christmas, wakati Noeli ni tarehe 25 Disemba. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba hivyo ni vitu ambavyo vinaweza vinatafsiri maisha. Vinatafsiri maisha kwa maana kwamba kuna historia inayojieleza kwamba ule ukijani, green is life. Kijani ni uhai. Hata katika bendera ya taifa letu kijani inaonyesha uoto wa asili. Sasa kuna wanaoanisha huo mti na ule mti wa uzima. Wa uzima kwa maana kwamba wakati ule Mwenyezi Mungu alipoumba ulimwengu, mti wa uzima, mti wa maarifa, na ndio maana wengi wanaweka green ama kijani. Ingawa sasa hivi utakuta wengine wameweka mweupe, mbali na ule ambao ni wa kijani unaonyesha una snow ama una barafu, lakini wengine wanaweka mwekundu. Lakini kwa tafsiri mojawapo ni ule wenye kijani kuonyesha uoto wa asili, lakini kuonyesha uhai. Na ndio maana kwa asili unakuta wengi ile miti ya Christmas hawapambi hizi tata na haya vitu vya kumetameta, hivyo ni baadaye, lakini asili yake walikuwa wanapamba vitu vinavyoendana na chakula. Labda wangeweka humo chocolate, wanaweka humo apples, pipi, ndizi. Kwa hiyo ule mti ni ishara yake ya uhai, ishara yake ya hali njema. Sasa historia yake inatokea wapi? Historia yake inatokea hasa katika bara la Ulaya na zaidi sana historia nyingine inaeleza kutokea Ujerumani, kwamba huko katika bara la Ulaya ilikuwa ni desturi sehemu fulani fulani kuchukua miti, na hasa walikuwa wanatumia miti ya wanaita misonobari sijui. Kwa nini wakati huo? Kwa sababu kile wakati wa baridi na wakati wa barafu. Sasa ndio maana wakati mwingine huku kwetu ukiweka, wengine wanaweka pamba kujaribu tu, lakini sio kwamba sisi hatupo tena, sasa hivi ni joto mpaka tunaungua, lakini watu wanaweka nani, wanaweka kuonyesha kwamba mti huo una barafu. Lakini ilikuwa watu wanapamba nyumbani, na miti hiyo ndio ilikuwa wakati huo wa barafu inaweza ikasurvive, ambayo inatafsiri ile ile kwamba hii sasa inaweza ikaimili, hii ni matumaini katika maisha. Miti mingine wakati wa barafu ilikuwa inapata shida na inapoteza, wengine inapoteza ule ugreen au inapoteza ukijani au majani. Basi sasa walikuwa wakipamba. Na sasa kipindi chenyewe ni kipindi hiko hiko cha mwishoni mwa mwaka. Kwa hivi huo mti ukaja kupata tafsiri katika matumizi ya kanisa. Tafsiri ni kwamba kipindi hiko ni kipindi kwetu ni cha mwanzo mpya, yani kipindi cha mavuno kwa tafsiri ya kuzaliwa kwa Mwokozi.
Kwa hivi sasa taratibu mti ukaoanishwa, tuseme sio kuoanishwa, ukaambatishwa kwenye sherehe za Christmas pale watu sasa walipoanza kupamba na wengine kuweka nyota ile ambayo ni ilikuwa ikiwaongoza wale mamajusi. Kwa hiyo sasa ikaone imekuja kutafsirika labda kama ni sehemu ya sherehe za Christmas. Lakini bila mti wa Christmas, Christmas ipo. Na mti wa Christmas ukiangalia kwa historia yake ungeweza kupambwa sehemu nyingine yoyote. Na ndio maana unakuta watu wanaweka benki, wanaweka mtu yeyote kwenye nyumba angeweza kuweka mti. Hata angekuwa ni mtu wa imani tofauti na sisi wa Katoliki au sisi wa Kristo, kwa sababu ya hiyo tafsiri yake ya awali. Ila kwa sababu umekuja katika kuweka vitu vinavyohusiana na imani yetu, ndio maana unaitwa kama mti wa Kristo. Kwa historia yake ilikuwa kabla na ulioanishwa katika nani, katika maadhimisho ya Christmas kwa tafsiri hiyo ya ile kubadilika vitu vya kuweka. Lakini kimsingi mwanzoni haukuwa sehemu ya nani, ya sherehe za Christmas.
Aha, sawa sawa. Tuangalie tu kwamba kuzaliwa kwa Mwokozi Yesu Kristu, sherehe hii ama sikukuu hii huhusishwa zaidi na watoto. Na kuna swala la Father Christmas. Amekuwa akizoeleka hivyo, hata mimi tangu nikizaliwa mpaka nakuwa hivi najua ni Father Christmas. Sijawahi kupata jina lingine la Kiswahili kujua kwamba anaitwa namna gani, lakini ni Father Christmas na watoto wangu wanajua ni Father Christmas. Kwa hiyo Father Christmas huhusishwa na watoto. Nini umuhimu wa Father Christmas na kwa nini huhusishwa namna hii katika sikukuu hii?
Hii neno Father Christmas au kwa lugha nyingine wanasema Santa Claus. Santa Claus historia yake inatokana na mtu aliyezaliwa alizaliwa huko Uturuki. Alizaliwa huko Uturuki na yeye alikuwa na upendo wa pekee, upendo wa jumla ule upendo wa pekee kwa wahitaji na wenye shida. Na hii Santa Claus kwa kweli ni Saint Nicolaus. Sasa Santa Claus kwa sababu ni lugha tofauti, lakini ni Saint Claus, Saint Nicolaus. Sasa Nicolaus kwa lugha nyingine anaitwa Claus.
Kwa kifupi chake
Sio kifupi, ni kwa tafsiri ya lugha, sababu Saint ni King Claus na Nicolaus inatokana, naweza kusema na lugha ya Kiingereza zaidi, lakini Claus Saint, Santa, Saint, mwingine anaweza akasema Santos, lakini yote ni tofauti tu ya lugha.
kwamba mtakatifu so and so.
Kwa Santa Claus ni Saint Nicolaus ambaye yeye katika kanisa huyu Mtakatifu Nicolaus huwa tunamsherekea tarehe 6 ya mwezi Disemba, ndio siku ya kumbukumbu. Sasa yeye alipata kurithi mali, lakini aliamua kuachana na zile mali, kuachana na ule utajiri, lakini alivyokuwa navyo alikuwa akisaidia watu wenye shida, watu wahitaji. Na alikuwa na upendo wa pekee kwa watoto. Lakini kwa watoto imeunganikaje? Kwa watoto imeunganika, na kwenda mbele nitarudi nyuma kidogo. Imeunganika kwa watoto kwa sababu wakati wa sherehe ya huyu Mtakatifu Nicolaus ni kipindi hiko cha naweza kusema kipindi hiko cha Christmas. Sasa namna ambavyo alikuwa akiwagaia watu wahitaji sehemu mbalimbali. Na yeye alifanya hivyo kwa wakati wake huo na kipindi hiko cha Noeli. Sasa wengine wakaendeleza ile karama yake ama ule upendo wake, na alikuwa askofu. Na kuna swali ambalo labda ungeweza kuuliza au kuambatisha na hilo, ni kwamba kwa nini kwenye vazi jekundu leo tunaona picha ni vazi jekundu? Kwa sababu askofu alikuwa na nani? Alikuwa akionyesha huo upendo akiwa na vazi jekundu la kiaskofu. Kwa hiyo basi hao wengine wakaendeleza, wengine wakafanya kama timu kabisa ya kuzunguka sehemu mbalimbali kuwapatia watoto zawadi. Na Na kimsingi watoto walikuwa wanapata huko, kwa sababu katika nchi zetu za Ulaya watoto walikuwa wanapewa zawadi za toys, zizi mwanasesere. Lakini mtoto wa mtu mwambie sikukuu usipompa pipi nini. Kwa hivi kutokana na upendo wake na huo wa pekee watu wakaendeleza na hii namna ya muonekano wa huyu Father Christmas. Hiyo ni namna tu ya dressing, sio kwamba yeye mwenyewe alivaa exactly hivyo, lakini kwa muonekano wa hiyo vazi lake ile rangi nyekundu. Kwa hivyo upendo huo watu wameendeleza kwa watoto, lakini tafsiri yake inapaswa kuwa sio kwa watoto. Ni upendo huu ambao Kristo, kwa sababu Kristo amezaliwa kwa ajili ya huruma na kuwafikia watu wote. Kwa hiyo zawadi ya huruma ya Mwenyezi Mungu kupitia mtoto Yesu iweze kuwafikia watu wote. Kwa hivyo kwa watoto, kwa sababu kulikuwa na kivutio cha pekee.
Aha. Oh, nakushukuru sana kwa maelezo hayo mazuri. Sasa Baba Paroko, kwa upendeleo kabisa nina swali kwa watu wanaotufuatilia hapa tunapozungumza. Kuna swali limeulizwa kwamba kwa nini malaika waliwatokea wachungaji wawaenezee au waenezaji wa habari ya kuzaliwa Yesu Kristo?
Kuna swali ambalo niwanishe au nilitangulize kabla ya kujibu, na ningeweza kuwa nakuuliza hata wewe ndugu mtangazaji kwamba
Ndiyo. Mtangazaji, jina langu ni Agnes.
Agnes, ni swali hilo lingekuwa nitangulie na swali hili.
Ndiyo.
Ukiwa na habari nzuri au ukiwa na habari njema ama nzito ambayo ina furaha ndani yako, swali linalokuja, mtu nani wa kwanza kumwambia? Manake utaanza kumwambia mume, utamwambia rafiki, utampigia simu mzazi, utaenda kuitoa kwa wana TBC wenzako. Hilo sasa hapo ndio utakapoitoa kule ndio linakuja swali hilo, kwa nini umewaambia hawa? Nadhani ndio swali la msingi. Kwa nini waambiwe hawa wachungaji? Na swali lingeweza kuja, kwa nini wasingeambiwa makasisi, makuhani, mapadi au mfalme? Kwa sababu taarifa nyingi zilikuwa zinapita kwa mfalme, na mfalme ndo anaipiga ile mbiu kuwaita watu kuna habari njema. Wachungaji walikuwa ni watu wa pembeni. Tafsiri yake iko hivi. Kwanza, Kristo kama mkombozi alikuwa akijihubiri mwenyewe, akijitangaza mwenyewe. Na ndio maana hata mazingira aliyozaliwa huyu mkombozi tunaambiwa kwenye pango, sehemu ya wachungaji, kwa lugha nyingine sehemu ya chini. Ndio ile ya kusema ujishushe, Mwenyezi Mungu mwenyewe ndiye atakaye kuinua. Kwa hivi hata wale tunaongea juu ya hawa mamajusi ambao walikwenda, wakati ule walivyoenda walizani kwamba huyu Mwokozi atakuwa amezaliwa kwenye palace au kule ikulu ya nani ya mfalme Herode. Na ndio maana hata walivyoenda nyota ilipowapotea wakaenda moja kwa moja ikulu, kwa sababu hawezi kufikiria sehemu nyingine ya kuzaliwa mfalme isipokuwa ikulu kule ambako wakawa wamepotea. Sasa hata mamajusi walipotumia hekima, samahani nachanganya kidogo, mamajusi waliotumia hekima ya kibinadamu wakapotea, kwa sababu hekima ya kibinadamu na akili za kibinadamu walifikiri Masia atakuwa amezaliwa kwenye ufalme ambapo ni kule kwa Herode. Lakini ikawa kinyume chake, Mungu akawaongoza. Sasa hawa mama hawa wachungaji walichukuliwa ni watu wa kawaida. Na kama ni watu wa kawaida, mara nyingi ni wepesi sana kufanya kitu vile wanavyoongozwa. Nikupe mfano kwa mtu ambaye tunasema ni learned, msomi wa ulimwengu huu, mara nyingi anatumia zaidi akili yake katika kueleza jambo au kufafanua au kufundisha jambo. Na hii inatokana na nini? Kwamba mtu mwenye akili ya kutumia akili kibinadamu, kwa mfano nikisema kuna simba hapa mjini, mtu mwingine atafikiri simba mjini hakuna misitu, anatokea wapi? Lakini kwa mtu ambaye akili yake inamtumainia Mwenyezi Mungu, manake anachoambiwa ule ujumbe anaupokea na anaupeleka jinsi ulivyo. Kwa hivi ndio maana hii taarifa haikwenda kisiasa.
Ingeenda kisiasa na mfalme angeweza kutumia advantage hata kuongea tofauti na ule ukweli wa kuzaliwa kwa Mwokozi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu aliwaingiza hawa wachungaji kuwa watangazaji wa kwanza wa pekee wa kuzaliwa kwa Mwokozi, kwa sababu ujumbe wa Mwenyezi Mungu unapita kwa watu wa kawaida. Kwa hivyo ili kuupokea uwe umepokea ujumbe, sio umempokea mtu. Ni kama vile wa kibinadamu, taarifa ikitolewa na mtu fulani nasema ah, wewe nani? Lakini ingetokea hata mtu unayemheshimu hata kama ni uongo lakini ungeamini, lakini sasa kumbe umemwamini mtu. Kwa hiyo hawa walipeleka ujumbe jinsi ulivyo, na ndio maana Kristo anasema wale waliokuwa wake wamempokea. Kwa hivi Mungu mwenyewe alipenda kujitangaza kupitia watu wa kawaida ili watu waweze kupata ujumbe na sio sifa ya mtu. Na hiyo hawa wachungaji walikuwa watu wa kawaida na walikuwa wanyenyekevu, wasikivu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akawatumia hao katika mpango wake na ujumbe ukaenea mpaka leo hii sisi tulipo hapa.
Baba Paroko, mimi nakushukuru sana kwa ushiriki wako, lakini kwa umuhimu wako pia. Naomba nikupe fursa hii, ikiwa ni sikukuu ya Christmas, basi utume ujumbe kwa umma wa Watanzania wanaokufuatilia hivi sasa, neno lako.
Neno langu la mwisho ni fupi. Ni fupi. Basi yule ambaye anaweza kujaliwa neema ya Mwenyezi Mungu kwa namna ya pekee, basi kuliona kama mwanzo mpya. Mwanzo mpya kwa maana kwamba tunaambiwa hiki kitendo cha kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, na hasa kwanza kutungwa mimba, Malaika Gabrieli ametumwa kwa mwanamke. Ametumwa kwa mwanamke, Mama Bikira Maria. Na huyu ndiye anayekuwa na uwezo wa kubeba mimba, mwanamke. Manake mwanadamu anazaliwa kupitia mama, na mama anabaki kuwa ni mwanamke. Nasema hivyo kwa sababu katika ulimwengu wetu wa sasa kumekuwa na mijadala na mtafaruku, lakini pia kumekuwa na yale mafundisho potofu juu ya maisha ya mahusiano kati ya mwanamke na mwanamume yakipotoshwa na wengine kuhalalisha haya mahusiano ya jinsia moja. Kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo kutujalie kutambua kwamba katika familia ni baba, mama na mtoto, ambapo baba ni mwanamume daima na mama ni mwanamke daima. Mtoto awe mwanamke awe mwanamume, hiyo ndio familia. Kwa hivyo ujumbe wangu na sala yangu juu ya sherehe za Christmas, watu kutambua na kuthamini utu ambao Mwenyezi Mungu ametuumbia nao. Kwa hivyo tangu awali Mungu alimuumba mwanamke na mwanamume, na hao ndio wakafanya familia. Kwa hivi tuweze kusherekea Noeli tukitambua thamani ya uumbaji na ukombozi ambao Mwenyezi Mungu anatuletea kwa njia hii ya familia takatifu. Kwa hivi tuimarishe familia zetu. Pale ambapo tumekuwa na tofauti, elewa kama kuzaliwa kwa Kristo kumekuwa ni furaha ya ulimwengu, basi na maisha ya familia yaweze kukomboa familia kwa baraka hii ya kuzaliwa kwa Mwokozi.
Baba Paroko, mimi nakushukuru sana kwa muda wako, ushiriki wako na yote haya ambayo umeweza kutupatia kwa siku ya leo. Kwa kweli ni elimu tosha kwa umma wa Tanzania ambao wamekusikiliza kuweza kuelimika. Lakini pia nikutakie shughuli njema katika kazi yenu hii ya kitume ambao mnaendelea kuieneza na hasa katika kusimamia maadili ya jamii.
Asante sana ndugu mtangazaji, na mimi ni washukuru TBC kwamba hiki mlichokifanya, nanyi pia niwaite ni wale wachungaji ambao wamepewa habari njema, kwa sababu na nyinyi mnaitangaza kwa tendo hili na mengine yanayohusiana na kuzaliwa kwa Mwokozi, basi nyinyi mnaufikia ulimwengu mzima.
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu abariki kazi zenu.
Nashukuru sana Baba Paroko, nikutakie heri ya sikukuu ya Christmas.
Asante sana.
Asante, asante.